Rasmi mchezaji Pacome Zouzoua ama Pacome Zoazoa kama wengi walivyozoea kumuita hivyo, haswa kwa upande wa wachezaji wa Young Africans wenyewe na mashabiki. Pacome Zouzoua siku ya leo ameweza kuingia kwenye headlines baada ya wiki kadhaa zilizopita kuona msemaji wa timu ya Simba Sports Club Ahmed Ally akizungumzia kuhusiana na Simba kuweza kufanya mazungumzo na majadiliano, kukaa meza moja na viongozi wa klabu ya Young Africans ili kuweza kupatana katika dili la kumchukua mchezaji wao kabambe na mahiri kabisa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye aliweza kuhusishwa na kugoma kuongeza mikataba pale Young Africans, ikidaiwa kwamba alikuwa akihitaji mshahara wake upandishwe mpaka kufikia shilingi milioni 35 za Kitanzania, na hii ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akiperform vyema katika msimu huu wote. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri, I hope unaweza ukalielewa hili na kujua namna gani ambavyo Pacome Zouzoua amekuwa akipambania na ametumika katika nafasi yake kubwa sana kuweza kuisogeza timu ya Young Africans kipindi kile ilipokuwa ikiongozwa na kocha Gamondi. Lapokuwa kocha Gamondi ameshaondoka, lakini bado Pacome tunamuona performance yake iko bomba na tutatarajia kuona mazuri mengi katika michuano ijayo. Sasa kwa upande wao Simba tayari wamesema wameshakaa meza moja na klabu ya Young Africans katika kukubaliana namna ambavyo mikataba inaenda kuandikwa na jinsi ambavyo Pacome Zouzoua atatua wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni taarifa njema na taarifa nzuri zaidi kwa mashabiki wote wa upande wa Simba, kwani uwezo wa Pacome unajulikana, haujafichika hata kidogo, na kwa jinsi ambavyo Pacome amekuwa akifight na kupambania soka la kila siku la timu yake ya Yanga, na ndivyo hivyo ambavyo kama Yanga itashindwa kuongeza mshahara basi Pacome itabidi adondokee klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wekundu wa Msimbazi Simba wao tena wanasema Pacome ni wa kwao na ni mali yao, lazima wanatamba naye kama kawaida. Sasa nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa mdau wetu wa kwanza ambaye hutopitwa na taarifa, lakini pia na habari zote zinazoendelea kujili kila siku, nasi tunakuletea kama ilivyokuwa ada na kawaida.